Baada ya dakika 10 tulipoanza safari, na ndipo hapo sasa TV zote mle ndani zilizimwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye meli, kwenye patroli zile mkipanda, huwa kuna TV zile watu wanaangalia, wapoteze mawazo kwa sababu wamehangaika na mchoko wa siku nzima. Sasa TV zikazimwa na likatolewa tangazo namna gani ya kutumia boya. Na muda huo mimi sijui kutumia boya wala kuogelea. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja akasogea pale tulipokuwa tumekaa abiria na akasema, ndugu abiria, kama tunavyoona hali yetu ya hewa katika ziwa Victoria ni upepo mkali sana, na kama tuonavyo chombo chetu kimesukwa sana, na kwa kweli ile feri ilikuwa ni kubwa, lakini ilikuwa ikienda upande wa kushoto inaenda watu wote mnalala huko. Wale ambao walikuwa hawajajishikiza vizuri walikuwa wanaanguka chini, alafu linakuja wimbi jingine linakichukua chombo kinaipeleka kulia, watu tena wanarudi huko. Sasa tangazo lile linatolewa na dada yule namna ya kutumia boya, na kwa kweli kuogelea sijui, na maboya ni machache. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikihesabu maboya pale, ilikuwa maboya kama 12 na watu walikuwa 200. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikijiangalia na umri wangu na watu nilionao mle ndani, nikawa nawaambia marafiki zangu, hapa hatutoboi. Upate boya alafu yule baba pale anakuangalia, hapa hatutoboi. Nikauliza ndugu zangu, vipi nyie, mnajua kuogelea? Wao wakaniambia, bwana, sisi kule kwetu kuna chemchem, hamna mto wala ziwa, kwa hiyo mambo ya kuogelea hatujui. Kwa kweli ilikuwa changamoto sana. Tangazo likatolewa huku chombo chetu kikisukwa sana, na maboya yakafunguliwa, alafu yameshikwa na wale wafanyakazi ambao walikuwa ndani ya meli. Chombo kilisukwa sana katika safari hiyo. Mimi nikiwa nimekata tamaa, nilikuwa na kisimu changu kidogo, nikajaribu kupiga nyumbani simu, lakini mtandao ulikuwa haushiki na hali ya hewa imezidi kuwa mbaya sana. Kwa hiyo tulikuwa tuko kwenye chombo hicho, tangazo likatolewa, hali ikiwa mbaya, tuwaruhusu watu wavae maboya alafu waondoke. Na watu tutakao wazingatia, wa kwanza ni mama wajawazito pamoja na watoto na wazee. Watu wengine mtatusamehe kidogo. Kwa hiyo mimi wakati nimekaa sehemu fulani, nikawaambia marafiki zangu, sasa hebu tusogee karibu na yule mtu aliyeshika boya, alafu likitokea lolote sisi tutamnyang'anya lile boya na tutaruka nalo kwenye maji. Kwa hiyo tukasogea, tukawa tumejishikiza kwenye chuma kimoja kama hivi. Wakati muda huo chombo kikienda huku tunajishikiza, kikirudi huku tunajishikiza, na tumekaa karibu na yule mtu aliyeshika boya kama pale, huku sisi tunamcholea ramani. Tunaambia bana, hatuwezi kufa bado wadogo hivi, hatuwezi kufa bado wadogo hivi. Kwa hiyo tunafanyeje? Tunanyang'anya boya, tunaruka ndani ya maji. Kwa hiyo chombo kikaanza kusukwa, badala ya kuvuka nusu saa, sasa imefika saa 6 usiku, ni lisali zima na Mwanza hatujafika. Bwana Yesu asifiwe. Bado chombo kinazidi kusukwa sana. Kwa wale wale kuvuka pale majira ya usiku, jiji la Mwanza lina milima sana, na ukiangalia hivi unaona taa zinawaka ziwani, taa zinawaka kwenye milima, unaweza ukahisi uko karibu, lakini bado kwa safari kapo. Kwa hiyo naambia ndugu zangu, tukichukua boya hata kama la mtu mmoja, tukishikizana pale kwenye milima sio mbali, tunatoboa. Kwa hiyo tupeane muda tufike pale. Lakini jambo la ajabu, dhoruba ile ilinisumbua, na mimi nakumbuka niliomba ombi moja tu, nikaambia Baba, ikitokea nimelala nilale katika pendo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikakaa chini nikaendelea kuomba kimoyomoyo wakati chombo kikisuka sana, na namshukuru Mungu tulivuka salama, ingawa dhoruba ilikuwa kali. Badala ya kuvuka nusu saa tulivuka masaa 2, na kwa kweli tulivyofika kila mmoja kuamini, lakini tulivuka salama. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano wa dhoruba ambayo takwenda kuizungumzia, lakini hiyo haikuwa dhoruba kuu. Hiyo ilikuwa ni dhoruba ya kawaida tu ambayo iliwahi kunikuta kwenye historia ya maisha yangu nikiwa kidato cha 5, na kwa kweli jambo hilo siwezi kulisahau. Nafahamu pia.